Eneo la Pwani linapoendelea kuandikisha visa vya wizi, maafisa wa polisi katika kaunti ya Kilifi wamewakamata maafisa wawili wa idara ya afya katika kaunti hiyo wanaohusishwa na wizi wa dawa zenye thamana ya shilingi 100,000. Mmoja kati ya maafisa hao akiwa ni dereva wa idara hiyo ya afya.
Mhusika huyo alikuwa anatoka katika idara ya kitengo cha idara ya afya na ni dereva. Hatuwezi kuambia jina lake sasa, manake kitengo cha usalama bado kinaendelea na uchunguzi wake na kuhakikisha kwamba anaenda kotini, lakini alikuwa ni dereva na pia alikuwa anafanya kazi katika idara ya afya.
Akithibitisha kukamatwa kwa wawili hao, kamanda wa polisi katika kaunti hiyo Kennedy Maina amedokeza kuwa uchunguzi umeanza na wawili hao ambao wanazuiliwa na maafisa wa polisi watawasilishwa katika mahakama siku ya Jumatatu.
Mimi na kitu ningependa kuambia kuhusu hii jambo ni kwamba ya kwanza ni kushukuru wananchi mwenye alituletea ujumbe akatuambia kweli kuna mahali madawa zimeonekana zikipelekwa, ambao kulingana na vile pia waziri amesema ni chemist ya kibinafsi. Hapo na hapo hatukupoteza wakati, tuliact very swiftly na tukaweza kwenda kukamata hiyo mtu na kukamata hizo madawa. Kisheria mpaka tutamfikisha kotini on Monday. Ndio naona tukijaribu kuharakisha kabisa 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 ndio tuweze kumaliza uchunguzi wetu.
Maafisa hao walikamatwa baada ya wakazi wa kaunti hiyo kulalama kuhusu uuzaji halali wa dawa katika duka la dawa la kibinafsi. Waziri wa afya katika kaunti ya Kilifi Peter Mwarogo akidokeza kuwa vifaa hivi vilipaniwa kusambazwa katika hospitali ya Bamba katika eneo bunge la Gaze ila kuvikapelekwa katika duka hilo la dawa.
Tulipata ripoti kutoka kwa mtu ambaye aliweza kutufahamisha kwamba ameona madawa ya kaunti yetu ya Kilifi yakipeanwa katika chemist ya kibinafsi, na kapiga ripoti mara moja kwa idara ya usalama, na tunawashukuru walichukua hatua haraka haraka na wakaenda wakanasa madawa, vifaa hivi ambavyo vilikuwa ni vya hospitali ya kule Bamba ambavyo vilikuwa vimepelekwa kwa chemist ya kibinafsi.
Waziri huyo amefichua kuwa dereva huyo tayari amefutwa kazi ili kuwa funzo kwa maafisa wengine katika kaunti. Vilevile amedokeza kuwa kaunti ya Kilifi inapania kuanzisha mfumo wa kielektroniki utakaokuwa unafuatilia usambazaji wa dawa hili kuhakikisha zinafika hospitalini.
Hivi sasa tunavyosema, huyu sasa si mfanyakazi wetu tena, yuko chini ya vyombo vya usalama afanyiwe uchunguzi na mashtaka, na pia tunataka kujua yeye alikuwa anafanya kazi na nani katika idara yetu ya hapa hospitalini.
Mary Kyalo, Undugu TV.